Mafundisho ya mzaliwa wa kwanza ni mafundisho potofu. Niko serious, ni mafundisho potofu. Sijui umtolee sadaka mzaliwa wa kwanza, sijui umkomboe mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza Biblia inamsema ni Yesu Kristo, nao kwa waamini wote, sisi wote ambao tunamkubali yeye ndo mzaliwa wetu wa kwanza. Habari ya mafundisho ya mzaliwa wa kwanza ni ya Agano la Kale na yalikuwa kwenye taifa la Israeli. Yalikuwa na maana kwamba mzaliwa wa kwanza akizaliwa awekwe wakfu na si vinginevyo. Mafundisho haya ni potofu. Njoo hapa na theolojia yako, njoo. Hatuna sadaka ya kukomboa mzaliwa wa kwanza, ni uongo. Na kama kuna mahali wanakuambia utoe usitoe, ni uongo. Hatuna sadaka ya kukomboa familia. Wewe huwezi ukatoa sadaka kukomboa familia, huwezi ukakomboa hata mama yako, mimi nakwambia. Huwezi kukomboa hata mwanao uliyomzaa mwenyewe, huwezi kumkomboa. Ni mafundisho ya uongo. Hatuna sadaka ya kukomboa familia. Ni mafundisho ya uongo na ni utapeli. Yesu alitukomboa msalabani, yeye ni fidia ya wengi, Biblia inasema. Watu mnadanganywa, mwanadamu anaweza kukombolewa na hela, hela zenye masanamu, zile pesa zingine zimeandikwa nyoka, zingine zimeandikwa machatu, pesa zenye masanamu kibao, unaniambia itaweza kukomboa mwanadamu? Uongo. Kutokea Yesu alipoenda msalabani, siwezi kukomboa hata mke wangu, wala huwezi kukomboa hata mtoto wako. Tunakombolewa kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Aaminie, ukimwamini unaokolewa. Tuna mafundisho ya sijui lete sadaka ya kukomboa uzao, sijui ya kukomboa nafsi, sijui ya kukomboa nini, ni uongo. Usitutishe na miujiza ya mchongo. Umechonga tu muujiza tuwili tutatu, basi unapotosha watu. Unapotosha. Miujiza yenyewe sio ya Yesu. Yesu amejaa miujiza. Nimeona watu wakitembea viwete, sio wa mchongo. Nimeona vipofu wakiona wenyewe, sio wa mchongo. Usitutishe na miujiza miwili mitatu ya mchongo, afu unatudanganya, unadanganya danganya watu, njoo ukomboe. Kitu gani? We mtumishi wewe, mwongo wewe, mwongo. Soma Biblia gani? Niangalie. Angalie mtumishi wewe. Lete sadaka, lete sadaka ya kukomboa nini? Ya kukomboa nini? Ya kukomboa. Unakomboa nini wewe? Unacho cha kukomboe? Mtoto wako mwenyewe unaweza kumkomboe. Nazungumza Injili yenye uweza iletayo matokeo.